Nguzo za dini, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sala imadu din, swala ni nguzo katika dini. Man tarakaha faqad hadama din, mwenye kuiacha basi ameangamiza dini. Al-Imamu Ahmad rahimahullah, Ahmad ibn Hanbal, yeye fatwa yake tofauti na wanachuoni wengine maimamu watatu waliobakia, kwamba asiyeswali amdan, kwa makusudi, hata kwa uvivu, basi huyo amekufuru kuanzia saa hivi. Ina maana akifa asizikwe kama Muislamu wala asizikwe kwenye makaburi ya Uislamu. Msimamo wake umekuwa mkali, lakini unaungwa mkono na baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano hadithi mashuhuri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, kitu cha kwanza atakachoulizwa mja siku ya Kiyama ni swala. In saluhat saluha jamii amali, ikitengenea swala basi matendo yake yote yametengenea. Wa in fasadat fasada jamii amali, ikiharibika swala yake basi matendo yake yote yameharibika. Yakiharibika matendo yake ya swala, ina maana huyu alikuwa aswali, lakini alikuwa aswali mavagavaga, matendo yake yote yataharibika. Yeye yule ambaye hakuswali kabisa, kwa maana akifa, sisi umwetu tuna madhehebu ya Kishafi. Madhehebu ya Kishafi twazika watu waliokufa ambao hawakuswali, twanasema amekufa fasiki, kafa ni mtu mwovu. Na pia wanachuoni wanaotoa msimamo huu wanasema wale wanachuoni wakubwa wa mji au watu wenye jaha, matajiri, wasihudhurie mazishi ya huyu mtu asiyeswali. Sema wamefungua mlango sasa, afanyiwe mambo yote yale manne anayofanyiwa Muislamu, aoshwe, tiwe sanda, aswaliwe, azikwe. Lakini watakaokwenda ni watu wa kawaida wa mji, wale viongozi, watu wenye jaha kwenye miji wasende katika namna ya nini, ya kukemea walio hai ambao hawaswali. Kwa hiyo jambo la kuacha kuswali si jambo jepesi kama wanavyoliona watu, kwa sababu leo utakuta sehemu kubwa ya vijana wanafunga lakini hawaswali. Sasa ni kazi ya rijojo, kazi ambayo haina faida, kwa sababu ukiangalia hadithi ya Mtume, kitu cha kwanza nahesabiwa mtu ni swala. Sasa wewe umekwenda na saumu, umekwenda na hata na hija na zaka na masadaka na nini, yote yanaambiwa kwa pembeni, haya inaangaliwa kwenye mizani, swala yako ilikuwa vipi? Swala haikufaa basi. Sasa wewe kama ikiwa matendo yako yote yakukubaliwa, ikiwemo na swala, wewe utakuwa ni mtu wa peponi. Kwa hiyo wasia, ndugu zangu, hasa vijana. Jana nilichelewa kwenda kazini kwenye saa 5:30 nimeenda kazini, nimepita uwanja wa Mkwakwani pale, wallahi nimekuta watu tayari wamekaa wanangojea mpira saa 5:30. Sasa utajiuliza hawa watu wanaswali saa ngapi? Unaona, ni wazi kwamba swala zinawapita. Labda ningekuja kwenye saa 8 ndio kabisa watu wangekuwa wameongezeka, kuonyesha namna gani lahu ya mpira ilivyowaghuri watu, hasa vijana, kuwatoa katika dini. Kwa sababu ukitoka kwenye swala una kitu gani tena? Shangilia mipira unaposhangilia, lakini ujue matendo yako yote yamefungwa kwenye ibada ya swala. Labda tuweza kuwadhania baadhi ya vijana wenye swalina wenda mipirani, wanaenda swala ya dhuhuri, labda kaje kaenda na udhu wake, atakuwa ameswali hapo kwenye stage ya juu, labda sijui kifika alasiri afanye hivyo. Lakini siku hizi mambo yote yako kwenye mitandao, unaona mipira yote unaiona. Uweza kushuhudia eti kuna kikundi cha watu wametoka wanaswali saa hiyo, ni nadra sana.
Ni kwamba katika moja ya mafaulu walioyapata makafiri hivi sasa, kujaza katika nyoyo za waumini mambo ya lahwi, hasa mipira. Wameweka mambo mengi, miziki na nini, lakini huu mpira ndio unachukua watu wengi kama si wote. Na bahati mbaya, mara nyingine watu wanajinasibisha na elimu ya dini. Kuna mmoja nasikia, Allahu alam, ala tumtaji jina, alikuwa akiswalisha, ni imamu kwenye msikiti fulani. Habari riwaya sahihi nimezipata mimi. Na huku kuna mchezo wa mpira unacheza. Unajua siku hizi hasa sisi tuna hapa twakaa hapa Tanga mjini, hata uwe ni mtu usioshughulika na mipira utajua leo kuna mpira tena mkubwa unachezwa, imba ni Simba na Yanga, kwa sababu kila mahala watu wanasikiliza mipira. Sasa likiingia goli hakuna kujificha, utajua tu goli limeingia. Sasa utauliza nani aliyefunga, Simba au Yanga? Lakini sasa huyo bwana, huyo imamu, huyo kijana mshabiki wa timu fulani kasubiri kikweli kweli, huku mpira unaendelea kwenye swala ya magharibi, lakini kabla ya kumaliza swala kwa dakika chache ikawa kelele ya goli, salamu alaikum warahmatullah, salamu, akaamka huyo anakwenda mbio kabisa. Hii riwaya sahihi kabisa, ni tukio limetokea Korogwe, kuonyesha namna gani makafiri walivyofaulu kuweza kuiharibu hii dini kwa njia ya mambo ya lahwi. Jingine la tatu katika haya mawili niliyoyataja yamewapotosha watu walio wengi, mbali ya mziki, ni mambo ya usanii. Unajua, ikifika Ramadhani, ukichunguza, ukiangalia kwenye mitandao, wasanii wale wale waliokuwa wafanya michezo ya kitwaguti ya usanii ya kuigaiga ya kitwaguti, wanaibadilishia gea hivi sasa, kwamba ikifika mwezi wa Ramadhani wanacheza michezo inayonasibishwa na dini, kwamba mtu kafunga, sijui afanya hivi, mara kafanya vipi, nia ya kuchekesha chekesha watu hivi, ili mradi eti kuwapa taslia wanaofunga. Mwezi huu umehesabiwa ni mwezi wa Qur'an. Masahaba walikuwa wakisoma Qur'ani tangu Shaabani kwa wingi mno. Mwezi wa Shaabani, mwezi wa Shaabani ulihesabiwa ni mwezi wa Qur'ani, watu wanasoma kwa wingi, seuze wa Ramadhani wenyewe. Lakini Waislamu wangapi ambao wamejishughulisha na kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kweli waweza saa mimi sasa sikielewi, lakini alhamdulillah hivi sasa vitabu vimefasiriwa kila mara kwa chapishwa vitabu, tena ni ahlu sunna wenzetu wanafasiri. Kwa hiyo hakuna hoja ya kusema mimi sielewi, sielewi. Tabia ya Qur'ani hata kama uelewi, ukiisoma wapata thawabu. Lakini ni wangapi katika Waislamu hasa vijana wamejishughulisha na kusoma mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Katika hikma ya Mola, kitabu cha Qur'ani ni sheria. Uliwahi kusikia ulimwengu gani kitabu cha sheria cha somwa kila siku mbele ya jamii? Hakuna. Si vitabu vya sheria zilizotungwa na wanadamu, wala vitabu vinavyonasibishwa na dini, sijui Biblia, Taurati, nini hivyo vilivyopo, kwamba eti kila siku au hata kila Jumapili chasomwa. Sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu kwa kupitia mtume wake atuwekea utaratibu, kitabu hiki cha sheria chasomwa mara tano kwa jamaa, kinasomwa mara tano, mara mbili kimefanywa kitolewe sauti, nyakati zilizobakia kinasomwa sirisiri. Ili nini? Watu kila mara wanapata kuelewa mambo yanawajibia katika jamii yao, waishi namna gani, jambo gani la halali, jambo gani la haramu. Ukisikiliza Qur'ani na kufahamisha tu, hili lafaa, hili halifai. Kama umeghafilika wakumbuka, kama Kama wewe ni mzinifu, unaona kuna aya zinakuja za kukemea mambo ya uzinifu. Kama ni ulevi, kuna aya zinakemea ulevi. Unakumbushwa kumbushwa. Ndio maana utakuta jamii ambayo imeshikamana na mafunzo ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kuna utulivu wa hali ya juu katika jamii hii. Mtu yoyote ambaye amesafiri nchi ambazo zina Waislamu wa kweli, nilibahatika kusafiri kwenda Malaysia, msikiti huu ambao ni mdogo kulinganisha na misikiti ya huko, siku ya swala ya alfajiri ya kawaida ndio kama tunavyoswali Ijumaa sisi hapa, swala ya kawaida ya alfajiri, kuonyesha namna gani watu wamejengwa katika kuelewa umuhimu wa ibada ya swala. Haya, je, ije kuwa hiyo Ijumaa sasa ikoje? Tena wala si mbali, wala usende Malaysia. Nimekwenda hapa Nairobi katika mtaa wa Eastleigh, nikabahatika kuswali swala Ijumaa, barabara karibu 10 zimefungwa katikati ya jiji, watu wakielekea kwenye msikiti mmoja wa Waislamu, kuonyesha namna gani wenzetu walivyokuwa wameheshimu swala hii au jambo hili tukufu la ibada. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu kawatia mtihani wa kuacha ibada hii, waichukulie kwamba hii Ramadhani ni fursa ya dhahabu, kwamba kweli huu mwezi ni mfupi, lakini Mwenyezi Mungu kaujalia ni mwezi kama vile wa kozi, la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Mwenyezi Mungu. Hii kuzoea kufanya ibada tena msikitini, unaona, inakufanya angalau kwa muda wa mwezi mmoja kuona kumbe hili jambo linawezekana, sababu tabia ya ushaitani unamshawishi mtu kwa jambo dogo kabisa. Mtu kukaa kwenye swala dakika 10 au pengine 5 au hata 15 anaona dhiki kubwa kuliko kukaa kwenye skrini akaangalia mchezo au mpira dakika 90. Moyo wake unafurahi zaidi kuliko hivi. Kwa hiyo mimi sitakuwa na ziada kwa leo, inshallah Mungu akijalia tena Ijumaa inakuja tukionana. Jambo jingine kubwa sana ningependa kuwakumbusha ndugu zangu, mwezi huu wa 4 kwa mujibu wa mahesabu ya jua huku kwetu Tanga ndio mwezi wa masika, mwezi wa 4. Mvua ikichelewa sana basi mpaka ikifika tarehe 15 basi inakuja masika. Lakini tushapata salamu ndugu zetu, hivi sasa mabwawa, mito imekauka, hali ni ngumu mno. Jambo la kwanza la kumuomba Mola wetu sio tu kunyanyua mikono juu, kufanya istighfari kwa wingi, kumuomba Mola msamaha. Tuna madhambi mengi tunayofanya sisi Waislamu, kufanya istighfari. Halafu kuna njia mbili ambazo ametufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nazo nini? Dua ya mvua, salatul istisqa, ni swala maalumu ambayo inaweza ikaandaliwa kwenye kiwanja, watu wakaswali swala ya kuomba mvua. Hiyo ni njia mojawapo aliyofundisha Bwana Mtume. Njia ya pili ni huyu imamu wetu siku ya Ijumaa katika hutuba yake ni kuomba ghaithi, mvua. Kwa hiyo tunasema kilele hasa cha masika hakijafika, pengine tarehe 15, bado siku chache, lakini kama Ijumaa inayokuja itakuwa bado hakuna dalili ya mvua, basi maimamu wetu wote katika msikiti kuanzia Ijumaa inayokuja tutaanza na ibada hii kwanza, na hali ikiwa mbaya zaidi wiki inayofuatia basi tutasimamisha swala ya istisqa. Itakuja kutangaziwa na idara husika ambayo ni idara ya msikiti na dawa, Kwa haya machache tuwe na tanbihi na tufikishe ujumbe kwa ndugu zetu wote, kwa sababu njia muhimu sana ya kuomba mvua ni kufanya istighfar. Na nyinyi sasa msikae pia mkangojea hizo swala au maombi ya nani, nyinyi tukithirishe istighfari kwa wingi, Mwenyezi Mungu atatuletea ghaithi. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.